Rais wa Urusi Vladimir Putin hii leo Jumapili amewasili katika jiji la bandari la kaskazini mwa China kwa ajili ya ziara ya siku 4. Ziara hiyo ni ya nadra na imepangwa kuhusisha kushiriki katika mkutano wa kilele cha usalama wa kikanda ambapo China inautumia kama jukwaa la kupinga ushawishi wa nchi za Magharibi katika masuala ya kimataifa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya China, Putin alipokelewa kwa heshima kubwa ya zulia jekundu na maafisa waandamizi wa jiji hilo katika tukio lililorushwa moja kwa moja na shirika la habari la Urusi. China ambayo ni jirani wa Urusi kwa mshirika wake mkubwa wa kibiashara inaeleza kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa bora zaidi katika historia, kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha taifa CCTV. Ilisema kuwa uhusiano wa sasa ni wa kipekee, thabiti na wa watu wazima wa kimkakati zaidi kati ya mataifa haya mawili. Rais Xi Jinping wa China anatarajiwa kuongoza mkutano huo wa siku 2 wa shirika la ushirikiano wa Shanghai ambao unakusanya zaidi ya viongozi 20 wa dunia. Mkusanyiko huo ndio mkubwa zaidi kuwahi kufanyika tangu kuanzishwa kwa SCO mwaka 2001, ambapo awali ilihusisha nchi 6 za Eurasia, lakini sasa ina wanachama 10 wa kudumu pamoja na nchi 16 waangalizi na washirika wa mazungumzo. Awali ilikuwa linaangazia usalama wa vita dhidi ya ugaidi. Shirika hilo sasa limepanua wigo wake kujumuisha ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi. Mkutano huo pia unatarajiwa kuwa jukwaa kwa Rais Xi Jinping kuonyesha mtazamo wa dunia mpya isiyo chini ya uongozi wa Marekani, sambamba na kumpa Putin nafasi ya kidiplomasia ya kuonyesha kuwa Urusi haijatengenezwa pembeni licha ya vikwazo vikali ilivyowekewa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Siku moja kabla ya kuwasili kwake, Putin alikosoa vikali vikwazo vya nchi za Magharibi katika mahojiano na waandishi wa habari na shirika rasmi la habari la China Xinhua. Alisema kuwa Urusi na China zinapinga kwa pamoja vikwazo vya ubaguzi katika biashara za kimataifa. Hali ya uchumi wa Urusi inaelezwa kuwa katika hatari ya kuingia mdororo, huku mzigo wa vita na vikwazo vya kibiashara ukiendelea kuisukuma chini. Viongozi kutoka Asia ya Kati, Mashariki ya Kati, Asia Kusini na Kusini Mashariki mwa Asia wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huu ambao China inalenga kuonesha kama ishara ya mshikamano thabiti wa nchi za Global South, dhana inayowakilisha mataifa yanayoendelea na yenye kipato cha chini, mengi yakiwa na nusu tufe ya kusini ya dunia.